Habari za muda huu, karibuni katika kipindi chetu pendwa kabisa cha darasa mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Luhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Kimsingi tutakwenda kuangazia mada sumbufu, mada ya tafsiri na ukalimani na mada ndogo tafsiri. Katika mada hii ya tafsiri tutakwenda moja kwa moja kujikita kwenye dhima za tafsiri. Na hii ni kutokana na kwamba tumeshaangalia dhana ya tafsiri, mbinu za kutafsiri pamoja na dhana ya matini. Twende moja kwa moja kuchambua dhima za tafsiri. Tafsiri huwa na dhima mbalimbali: dhima, kazi, umuhimu wa tafsiri. Kazi mojawapo ya tafsiri husaidia kujifunza lugha mbalimbali. Husaidia kujifunza lugha mbalimbali kupitia dhana ya tafsiri inayohusu uhawilishaji wa mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Inamsaidia mfasiri kujifunza lugha mbalimbali, hususa ni lugha za kigeni. Dhima nyingine, tafsiri ni njia mojawapo ya mawasiliano. Ni njia mojawapo ya mawasiliano. Kupitia tafsiri watu wanaweza wakaunganishwa na kuwa kitu kimoja, kwani wanaweza wakawasiliana kupitia lugha chanzi na lugha lengwa. Nyingine, tafsiri ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Tafsiri ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kupitia tafsiri mtu anaweza akajipatia kipato. Na katika tafsiri mtu anaweza akalipwa kwa neno, kwa sentensi, kwa ukurasa au kwa kazi nzima. Kwa hiyo hii ni ajira kama zilivyo ajira nyingine. Kazi nyingine au dhima nyingine ya tafsiri husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Tafsiri husaidia kujifunza utamaduni wa watu mbalimbali. Inawezekana ulikuwa hujui baadhi ya utamaduni wa jamii fulani, kupitia tafsiri ukaweza kujua huo utamaduni. Unaujuaje? Unaujua kwa sababu ili uwe mfasiri lazima ujue utamaduni wa watu mbalimbali. Baadhi ya jamii inawezekana kuna maneno unayaona yako sawa, lakini kwenye jamii fulani yanakuwa hayafai kulingana na mila na desturi za jamii hiyo. Tafsiri husaidia katika masuala ya kidiplomasia. Husaidia katika masuala ya kidiplomasia. Kidiplomasia hususa ni kwenye jamii ambazo zina mgogoro lakini haziwezi kujua lugha fulani. Lazima kuwe na mfasiri anayesaidia kuhawilisha mawazo kutoka lugha moja kwenda nyingine. Na masuala ya kidiplomasia tunarejelea usuluhishi wa migogoro. Usuluhishi wa migogoro mbalimbali. Usuluhishi wa migogoro mbalimbali. Unaweza ukasuluhisha migogoro baina ya nchi moja na nyingine au baina ya jamii moja na nyingine kupitia mchakato wa tafsiri. Zipo dhima nyingi za tafsiri. Hizi ni baadhi tu ya dhima ambazo zinatumiwa katika mchakato wa tafsiri. Baada ya kuangalia dhima za tafsiri, mchakato wa kutafsiri una changamoto kadha wa kadha. Changamoto za tafsiri au mapungufu katika tafsiri. Changamoto za tafsiri au mapungufu katika tafsiri. Suala la tafsiri hukabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Wafasiri katika kutekeleza majukumu yao hukabiliana na changamoto nyingi kama ifuatavyo. Mosi, tofauti za kiisimu. Changamoto mojawapo ni tofauti za kiisimu baina ya lugha chanzi, na lugha lengwa. Tofauti za kiisimu. Isimu ni sayansi ya lugha. Kwa hiyo tunaangalia tofauti katika maana, katika maumbo, hata katika muundo na mambo mengineyo. Lugha chanzi na lugha lengwa zinatofautiana kwenye kanuni na taratibu zinazotawala lugha. Sarufi yake ni tofauti. Hivyo inakuwa ni vigumu kutafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Baadhi ya wafasiri wanapata shida, kwani isimu ya lugha ya Kiswahili kwa mfano ni tofauti na isimu ya lugha ya Kiingereza. Tuangalie mfano ufuatao. Kwa mfano, lugha ya Kiingereza anakwambia no smoking. Unapita sehemu kuna bango kubwa ameandika no smoking, lakini ukifuatilia tafsiri yake kwenye lugha ya Kiswahili watakuandikia usivute sigara, usivute sigara. Kuna uhusiano gani hapo kati ya no smoking na usivute sigara? Wapi kwenye lugha chanzi Kiingereza wametaja sigara? Yeye amesema tu no smoking, usivute. Na ukiandika usivute utajiuliza usivute hewa au usivute nini? Lakini nakwambia usivute sigara. Je, ni sigara peke yake ndo haitakiwi kuvutwa? Je, bangi inaruhusiwa? Sasa unajiuliza, hizi ni changamoto ambazo wafasiri wanakutana nazo. Mwingine anakwambia no parking. No parking. Alafu chini yake ameandika usiegeshe gari hapa. Usiegeshe gari hapa. Hebu angalia kwa makini, no parking. Alafu anasema usiegeshe gari hapa. Kwa hiyo je, ni magari tu ndo hayaruhusiwi kuegeshwa? Kwa mtu akiweka pikipiki, akiweka guta lake, akiweka baskeli atakuwa sahihi, kwa sababu amesema no parking, usiegeshe gari hapa. Kimsingi ukiegesha hata pikipiki, ukaegesha baskeli, bado watakuletea shida, lakini hapa hawajakuzuia. Hii inaonesha shida wanayokutana nazo wafasiri wakati wa kufasiri matini mbalimbali kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Mwingine anakwambia Kiswahili, anakwambia wasiojiweza, halafu Kiingereza anakwambia disabled. Disabled, wasiojiweza. Wasiojiweza ni watu wa namna gani? Disabled, je, hajiwezi au ni mlemavu? Kwa sababu unapozungumzia wasiojiweza Manake huyu mtu labda ana maisha duni, ni maskini. Mbona kuna watu walemavu na wana maisha mazuri? Kwa hiyo hizi tafsiri wakati mwingine zinaleta shida. Hii tunasema kwamba kutokana na tofauti za kiisimu baina ya lugha chanzi na lugha lengwa. Sayansi katika lugha hizi mbili zinatofautiana. Ndio maana hata kwenye kutafsiri wakati mwingine unapata maana ambayo haijakusudiwa. Hii ni changamoto ya kwanza inayowakabili wafasiri. Changamoto nyingine ni tofauti za mitindo. Tofauti za mitindo baina ya lugha chanzi. Tofauti za mitindo baina ya lugha chanzi na lugha lengwa. Tofauti za mitindo. Mitindo katika lugha mbalimbali inatofautiana. Zile tofauti za mitindo inaweza ikaleta athari au ikaleta changamoto katika kutafsiri matini moja kwenda matini nyingine. Kwa mfano, Kiingereza amekwambia thou shalt not steal. Thou shalt not steal. Huu ni mtindo wa kidini. Huu ni mtindo wa kidini. Ukienda kwenye vitabu kama vya Biblia anakwambia thou shalt not steal, akimaanisha kwa Kiswahili tunasema usiibe. Hii ni miongoni mwa amri ambazo tuliachiwa, usiibe. Kuiba ni kuchukua kitu cha mtu bila ruhusa yake. Kama unachukua kitu cha mtu bila ruhusa yake, wewe ni mwizi. Hata kama anakuona lakini hajakuruhusu, wewe ni mwizi. Thou shalt not steal. Mtindo huu ni mtindo wa kidini. Wakati mwingine kutafsiri kutoka lugha hii ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili kwa kutumia mtindo ule wa kidini kunaweza kukawa kuna changamoto. Kwenye mtindo wa kawaida, hapa Kiingereza anakwambia do not steal. Huu ni mtindo wa kawaida ambapo Kiswahili chake anakwambia usiibe. Kuna tofauti kubwa kati ya do not steal na thou shalt not steal. Huu ni mtindo wa kidini na huu ni mtindo wa kawaida. Wafasiri hupata changamoto katika kutafsiri matini zilizotumia mitindo mbalimbali, na hii ni kutokana na tofauti za kimtindo baina ya lugha chanzi na lugha lengwa. Changamoto nyingine ni tofauti za kiutamaduni. Tofauti za kiutamaduni baina ya lugha chanzi, na lugha lengwa. Tofauti za kiutamaduni, mila na desturi za maisha ya watu katika jamii. Kila jamii ina mila na desturi zake. Tofauti za mila na desturi ya lugha moja na nyingine huleta changamoto katika mchakato wa kutafsiri. Kwa mfano, hapa ni Waingereza, hapa ni Waswahili, na tofauti tunaipata kupitia milo. Ipo tofauti kubwa. Utamaduni wa Waingereza Kwa kawaida wana milo mitano, lakini sisi Waswahili tuna milo mitatu. Wakati mwingine mfasiri anapata shida kutafsiri ile milo ambayo wenzetu wanayo na sisi hatuna. Wenzetu asubuhi wana chakula kinaitwa breakfast, ambayo sisi tunaita kifungua kinywa. Kifungua kinywa, kile chakula unachoanza au mlo unaoanza kupata wa mwanzo kabisa kabla hujapata mlo mwingine, unafungua kinywa. Wenzetu wanaita breakfast. Wakishapata breakfast, kinakuja chakula kinaitwa lunch, ambayo sisi tuna chakula cha mchana. Chakula cha mchana. Wakishapata lunch, wanakuja chakula kingine kinaitwa high tea. High tea. Sisi katika utamaduni wetu high tea hatuna. Sasa ni vigumu kutafsiri high tea ulete kwenye Kiswahili kwa sababu utamaduni wetu na wao ni tofauti. Wakishapata high tea, wanakuja kupata kitu kinaitwa dinner, ambayo sisi tunaita chakula cha jioni. Chakula cha jioni. Chakula cha jioni, chajio. Wakisema neno hili uunde neno kwa kutumia njia ya uhurutishaji, utasema chajio, chakula cha jioni. Baada ya dina, wenzetu wana sapa, sisi hatuna. Sasa utashindwa kupata tafsiri ya milo hii ambayo sisi hatuna, wenzetu wanayo, kwani utamaduni wetu ni tofauti. Milo mitatu yenyewe kwa sisi wa Tanzania wakati mwingine ni ya shida, lakini wenzetu wana milo mingapi? Mitano. Na wanaheshimu sana breakfast. Breakfast, ule mlo wa kwanza ule ndio mlo ambao unatakiwa ule vizuri, lakini sisi wengi chai mkono mmoja kwa sababu ya tofauti za kiutamaduni. Hata hivyo, vipo baadhi ya vyakula ambavyo Waafrika tunatumia lakini wenzetu hawatumii. Unapata wakati mgumu kutafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Vyakula kama vile makande. Nikikuuliza hebu tafsiri makande kwenda kwenye Kiingereza, wengi mtapata shida. Kwa nini? Kwa sababu utamaduni wao hauhusiki na masuala ya makande. Sisi ndo tunaotumia makande. Inakuwa ni vigumu kuweza kutafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine, pamoja na vyakula vinginevyo. Vyakula kama vile makande havitumiwi katika utamaduni wa Waingereza, bali tunatumia katika utamaduni wa Waswahili. Inakuwa ni vigumu sasa kuweza kutafsiri kutoka lugha moja kwenda nyingine, kwa sababu hata utamaduni wetu unatofautiana kwa upande wa vyakula. Changamoto nyingine ya tafsiri ni tofauti za kiitikadi, tofauti za kiitikadi, mielekeo na hisia. Tofauti za kiitikadi, mielekeo na hisia. Itikadi, mwelekeo wa imani ya mtu juu ya suala fulani, ana hisia gani kuhusu suala hilo. Tofauti hizi za kiitikadi zinaweza kusababisha mapungufu katika tafsiri, kwani unaweza kutoa tafsiri ambayo sio sahihi. Wapo baadhi ya watu ambao wameathiriwa na siasa ya ujamaa, hata kwenye tafsiri zao wanajikita kwenye masuala hayo hayo, wanajiegemeza kwenye huo ujamaa. Lakini wengine wameathiriwa na siasa za kiubepari, hata kwenye tafsiri zao bado wanaingizia dhana za kibepari.
Hali hii inaleta changamoto katika tafsiri. Kwa mfano, Mwalimu Nyerere aliwahi kutafsiri vitabu viwili. Miongoni mwa vitabu hivyo kimoja kinaitwa Mabepari wa Venice, lakini kwa Kiingereza kinaitwa Merchants of Venice. Kitabu hiki kiliandikwa na mwandishi mkongwe anaitwa William Shakespeare. Anaita kwa Kiingereza kinaitwa Merchants of Venice. Kwa Kiswahili kikatafsiriwa kama Mabepari wa Venice. Merchants of Venice kikatafsiriwa kama Mabepari wa Venice. Neno merchants walichukulia kila merchant yeyote yule, kila mtu yeyote ambaye ni merchant, kila mfanyabiashara basi ni bepari. Na hii ni kutokana na kujiegemeza kwenye itikadi ya kijamaa ambayo inafanya kila mfanyabiashara aonekane ni nani? Ni bepari. Mtu mwingine angeweza kutafsiri kitabu hiki, angeweza kusema wafanyabiashara wa Venice, wafanyabiashara wa Venice. Mwingine angeweza kutafsiri hivyo, lakini mwingine angeweza kutafsiri mabepari wa Venice. Inategemea umejiegemeza kwenye itikadi ipi. Sawa na neno freedom fighters, wengine wanaita wapigania uhuru, wengine wanawaita magaidi, freedom fighters, wengine wanaita wapigania uhuru, lakini wengine wanawaita magaidi. Hii ni kutokana na kwamba mtu amejiegemeza kwenye itikadi ya namna gani. Hali hii huleta changamoto katika mchakato wa kutafsiri, na baadaye ukagundua kwamba tafsiri ulioifanya sio sahihi, kwani ulijiegemeza kwenye itikadi, mwelekeo na hisia fulani. Changamoto nyingine ni ugumu katika kutafsiri nomino za pekee na semi mbalimbali. Ugumu katika kutafsiri nomino za pekee na semi mbalimbali. Semi mbalimbali. Katika semi kuna methali, nahau, vitendawili na mambo mengine mengi. Vyote hivi vinaingia hapa. Kuna ugumu mkubwa katika kutafsiri semi, lakini pia kuna ugumu mkubwa katika kutafsiri nomino za pekee. Nomino za pekee ni zile nomino ambazo ni nomino mahususi ambazo zinaonesha upekee wa kitu au mtu mwenyewe. Nomino hizi ni vigumu sana kuzitafsiri. Kwa mfano nomino za pekee, kwa mfano unasema Jumatano, Juma, Mbeya, Kigoma, Asha, Musa. Hizi ni nomino za pekee. Baadhi ya nomino za pekee zinatafsirika na baadhi ya nomino za pekee hazitafsiriki. Kwa mfano Jumatano utasema Wednesday, lakini Juma utamuitaje? Juma ataitwa Juma, kama ni Kiingereza ataitwa Juma, na kama ni Kiswahili ataitwa Juma. Mbeya, Kigoma, Asha, Musa. Mwingine atakwambia Musa ni Moses. Mwingine atakwambia John ni Yohana. Sasa unashindwa kujua ipi inatafsirika na ipi haitafsiriki, kwani zipo zinazotafsirika na zile ambazo hazitafsiriki.
Hii inaleta ugumu katika mchakato mzima wa kutafsiri. Lakini pia semi mbalimbali, kwa mfano methali, nahau, vitendawili. Ukipewa hapa methali kadha wa kadha, wangapi wataweza kutafsiri? Na wengi mkiona kwenye mtihani mmepewa methali mzitafsiri, mnaanza kupata shida, mnachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ugumu katika kutafsiri nini? Methali, semi mbalimbali, nahau, vitendawili, methali. Utatafsiri vipi? Tafsiri ya semi mbalimbali huendana na utamaduni wa jamii fulani. Methali, vitendawili, nahau, misemo vimejiegemeza kwenye utamaduni wa jamii fulani. Sasa usipofanya hivyo, manake utakosa. Kwa mfano, nikikwambia tafsiri methali zifuatazo, nikakwambia mgaga na upwa hali wali mkavu, nipe tafsiri yake hapo. Mgaga na upwa hali wali mkavu. Tafsiri methali hiyo kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Mwingine anakuambia la kuvunda halina ubani. La kuvunda halina ubani. Jino pembe si dawa ya pengo. Jino pembe si dawa ya pengo. Kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Ukichunguza methali hizo utabaini kwamba kuna ugumu mkubwa katika kutafsiri semi mbalimbali. Ndio maana ukipewa methali uzitafsiri, lazima ujue kwamba hii methali imejiegemeza kwenye utamaduni upi, ndipo uweze kuitendea haki. Hizi ni baadhi ya changamoto zinazowakabili wafasiri katika kutekeleza majukumu yao ya kutafsiri. Sasa nini kifanyike au ni suluhisho lipi linaweza kufanyika ili kuondokana na changamoto hizo? Jinsi ya kutatua changamoto. Jinsi ya kutatua changamoto. Changamoto hizi zinazowakabili wafasiri, nini kifanyike ili kuweza kuzitatua? Jambo la kwanza ni kuhakikisha wafasiri wanakuwa makini katika kuzingatia mila na desturi za jamii fulani. Wafasiri kuwa makini katika kubaini utamaduni wa jamii. Wafasiri kuwa makini katika kubaini utamaduni wa jamii husika. Awe makini kubaini utamaduni wa jamii husika. Akiweza kubaini utamaduni wa jamii husika, maana yake ataitendea haki ile kazi yake ya kutafsiri. Kwa mfano, hujui utamaduni wa lugha, hujui utamaduni wa Waingereza, halafu unampelekea makande, hiki kinaitwaje? Utakuwa kidogo ni changamoto. Kwa mfasiri awe makini katika kubaini utamaduni wa jamii husika. Jambo jingine, mfasiri awe makini katika kubaini lugha anazozifanyia kazi. Mfasiri awe makini katika kubaini na kuelewa lugha anazoshughulika nazo.
Awe makini kubaini lugha anazoshughulika nazo, yaani lugha chanzi na lugha lengwa, azielewe vizuri katika nyanja zote. Nyingine, mfasiri awe na taaluma ya tafsiri, yaani awe amesomea na aijue ile misingi ya tafsiri, ataondoa hizi changamoto. Jingine, serikali itoe mafunzo na kuratibu, itoe mafunzo na kuratibu shughuli za tafsiri nchini. Shughuli za tafsiri nchini. Serikali itoe mafunzo na kuratibu shughuli za tafsiri nchini. Kuwe na mafunzo ya mara kwa mara ili watu wengi wawe na taaluma ya tafsiri. Jambo jingine la kuondokana na matatizo haya, mfasiri ajiendeleze ikiwa ni pamoja na kusoma kazi za wengine, ikiwa ni pamoja na kusoma kazi za wengine. Hii itamuongezea maarifa na kuongeza umakini katika mchakato mzima wa kutafsiri. Twende mapumziko kidogo, tukirudi tuweze kuchambua maswali kadha wa kadha yanayoendana na mada yetu pendwa ya tafsiri. Karibuni tuweze kuangazia maswali kadha wa kadha yanayotokana na mada yetu pendwa ya tafsiri. Unaweza kuulizwa swali, kwa nini matini lengwa haitoi dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Kwa nini matini lengwa haitoi dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Swali kama hilo ni swali ambalo ukilipata kwenye mtihani unashusha pumzi kutokana na urahisi wake. Ikumbukwe, swali la tafsiri na ukalimani katika fomati hii mpya ni swali la lazima likiwa na alama 20. Utake usitake, ujue usijue, upende usipende, swali liko pale. Hasa kwa mfano umeingia kwenye mtihani, swali lako ni hili: kwa nini matini lengwa haitoi dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Unaelewa kitu hapo? Muulize hata jirani. Kwa nini matini lengwa haitoi dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Matini chanzi ina kusudio lake, lakini kimsingi halitimii. Nini kimetokea? Nini kimesababisha mpaka matini lengwa isitoe dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Swali kama hili ni swali la majibu marefu. Unaanza na utangulizi, tayari mnaufahamu. Angalia dhana za msingi za kuweza kuzifasiri. Baada ya hapo, unaingia kwenye kiini cha swali, unaweka utangulizi kama kawaida, na katika utangulizi utafasiri dhana ya matini chanzi pamoja na dhana ya matini lengwa. Ukishafasiri matini chanzi na matini lengwa, utaunga mkono swali moja kwa moja kwamba kwa kawaida matini lengwa haiwezi kutoa dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi kutokana na hoja zifuatazo. Hoja hizo zinazosababisha hizi matini zisiendane, unaenda moja kwa moja kwenye changamoto za tafsiri. Kwa nini matini lengo haitoi dhana angavu kama ilivyokusudiwa na matini chanzi? Ni kutokana Na tofauti za kiisimu. Tofauti za kiisimu. Tofauti za maana, maumbo na miundo katika lugha chanzi zinaweza kuleta ugumu katika kufikia lugha lengwa na kutoa dhana angavu, kwani zinatofautiana. Hii ikiwa na maana kwamba isimu ya lugha chanzi na isimu ya lugha lengwa zinatofautiana. Hivyo si rahisi matini lengwa kuweza kutoa dhana iliyokusudiwa na matini chanzi kutokana na tofauti za kiisimu. Utazungumzia tofauti za kiitikadi, utazungumzia tofauti za mitindo, utazungumzia tofauti za kiutamaduni, alafu utazungumzia ugumu katika kutafsiri nomino za pekee, semi na masuala mengine kama hayo. Baada ya hapo, aya ya mwisho inakuwa ni aya ya hitimisho ambayo unatoa maoni na mapendekezo. Kuna namna fulani watahiniwa mnaweka hitimisho. Wanafunzi wengi mnakosa kwenye hitimisho kwa sababu ya kueleza vitu ambavyo havipo. Kwa mfano, mtu anakuambia nilichoeleza hapo juu ni changamoto za tafsiri. Hiyo sio hitimisho. Umeshaeleza, unamrejesha nani? Ni kutoa maoni na mapendekezo kuhusu hicho ulichokijadili. Au ungeweza hata kuonesha kwamba kutokana na changamoto hizi nini kifanyike ili kuondokana na hizi changamoto. Au kwenye hitimisho wakati mwingine akaweka dhima za tafsiri. Pamoja na changamoto hizo, lakini tafsiri ina dhima mbalimbali kama vile hivi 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 hivi. Utakuwa umeandika hitimisho iliyoshiba kuliko kuanza kuturejesha tena kwamba nilichokieleza hapo juu ni hiki. Nadhani tuko pamoja. Swali hili hili wakati mwingine unaweza ukaulizwa onesha mapungufu katika tafsiri. Ukiambiwa onesha mapungufu katika tafsiri, bado unapaswa kuonesha changamoto za tafsiri. Wakati mwingine pia swali hilo hilo unaweza ukaulizwa onesha udufu unaojitokeza katika tafsiri. Neno udufu hutumiwa likiwa na maana ya changamoto, bado unaeleza changamoto. Kwa hiyo swali hili unaweza likaulizwa kwa namna mbalimbali, lakini likiwa na mwelekeo mmoja. Swali jingine na kuachia ukalifanyie kazi. Nini kifanyike? Nini kifanyike ili kuondokana na changamoto za tafsiri? Nini kifanyike? Changamoto za tafsiri zipo. Sasa kitu gani kikifanyika changamoto hizi zinaweza kuepukika kwa namna moja ama nyingine? Swali hili kaa na jirani mjadili, na tumeshalisoma, na uandike kwa majibu marefu kwa kuzingatia utangulizi, kiini cha swali pamoja na hitimisho. Kama una swali jingine lolote, una maoni, una mapendekezo, una ushauri, endelea kutushauri kupitia nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako. Baada ya kusema hayo, tumehitimisha mada yetu ya tafsiri. Kipindi kijacho tutajaribu kuangazia dhana ya ukalimani pamoja na masuala kadha wa kadha yanayojitokeza katika mada ya ukalimani, ikiwa ni pamoja na kupitia maswali kadha wa kadha yanayohusiana na mada hiyo. Usikose, mlete na jirani ambaye leo hajahudhuria. Kwaherini.